Kiapo cha hivi punde zaidi cha wanasiasa Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui katika baraza la mawaziri la Rais William Ruto kimeibua wasiwasi na kuporomoka kwa ahadi za Kenya Kwanza zilizotolewa kwa wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, haswa kuhusiana na kujumuisha kwa raia wa kawaida kama vile mama mboga na hasla katika serikali. Uteuzi huu pia umezua maswali kuhusiana na dhamira ya serikali katika ushirikishwaji wa kijinsia ufuatao kanuni ya thuluthi mbili na ahadi zake za awali za kuinua makundi yaliyotengwa. Huyu hapa Laban Shaban na uchambuzi huu kwa kina.
Digital and
Serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilifanya kampeni kutumia manifesto ya ahadi ya kujumuisha mahasla katika serikali inazidi kujaza baraza lake la mawaziri kwa wanasiasa mamilionea na mabilionea, jambo ambalo yamkini limewaatua moyo waliochangamkia ahadi nyingi za kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
is going to get
Baraza la mawaziri sasa lina wanasiasa 20 ambao ni zaidi ya asilimia 80 ya mawaziri na wataalamu wachache tu walioteuliwa na Rais William Ruto. Kidedea kwenye jedwali ni Kithure Kindiki aliyechukua nafasi ya naibu rais wa pili Rigathi Gachagua ambaye alipigwa teke baada ya kukwaruzana na bosi wake.
and
Wanasiasa wengine wanaohudumu ni pamoja na Musalia Mudavadi, mkuu wa mawaziri na waziri wa mashauri ya kigeni, Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama, na Hassan Joho anayeongoza wizara ya madini. Aidha, wanasiasa wengine mashuhuri ni Aden Duale ambaye anaongoza wizara ya mazingira, Alice Wahome waziri wa ardhi, na Alfred Mutua anayesimamia wizara ya leba. Julius Migos Ogamba ni waziri wa elimu, Salim Mvurya anaongoza wizara ya michezo na Mutahi Kagwe amechukua mikoba ya waziri wa kilimo. Aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anasimamia ushirika na maendeleo ya biashara ndogo na za kadri, huku John Mbadi akishikilia wadhifa wa wizara ya fedha. Wanasiasa zaidi katika nyadhifa muhimu ni pamoja na William Kabogo ICT, Opiyo Wandayi wa nishati na Lee Kinyanjui wa biashara. Isitoshe, aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi sasa ni waziri wa utumishi wa umma ambaye ameelezea kuchoshwa na serikali kutokana na msimamo wake kuhusu wimbi la utekaji nyara wa hivi karibuni. Pia kuna Beatrice Askul, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na maswala ya kikanda. Wataalamu wachache wa nyanja zao wameteuliwa kama vile Eric Muriithi Muuga, Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyiziaji, Daktari Deborah Mulongo Barasa wa Afya, Rebecca Miano wa Utalii, Mercy Kiiru Wanjau, katibu wa Baraza la Mawaziri, na mwanasheria mkuu Dorcas Oduor. Hata hivyo, Wizara ya Jinsia imesalia wazi baada ya uteuzi wa Rais Ruto wa Stella Langat kupigwa makasi na bunge.
the Port of Mombasa. And the good when they were elected.
Moja ya masuala nyeti katika baraza la mawaziri la sasa ni iwapo serikali imetimiza usawa wa kijinsia. Ni dhahiri Rais Ruto ameanguka mtihani wa kutimiza matakwa ya kikatiba ya kuwa na angalau thuluthi moja ya nyadhifa zinazoshikiliwa na watu wa jinsia moja. Ni wanawake 6 pekee wameteuliwa katika baraza, ikiwa ni asilimia 25 tu ya baraza zima la mawaziri. Hawa ni pamoja na Deborah Mulongo Barasa, Rebecca Miano, Mercy Kiiru Wanjau, Dorcas Oduor, Beatrice Askul na Soipan Tuya. Tofauti hii ya kijinsia inazua maswali kuhusu dhamira ya serikali ya uwakilishi shirikishi na wenye usawa, hasa kutokana na ahadi zake za awali za kuwezesha wanajamii waliotengwa. Laban Shaban, NTV.